TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar tutangazia.
Hujambo mtazamaji, siku ingine ya furaha na kukaribisha katika kipindi cha afya na mazoezi, tukiwa hapa Chuda Gym tukishirikiana na TV ya Al Haajar Television. Natarajia utafurahia, utanufaika. Kwa leo tunaanza na mazoezi ya tumbo. Baada ya kupasha misuli moto, tunaanza na mazoezi ambapo Coach Raphael anatuonyesha mazoezi tofauti tofauti. Mwanzo, jinsi unavyoona, anaanza na zoezi ambalo linatuama hasa katika sehemu ya katikati mwa tumbo. Kumbuka mtazamaji, wakati wote usianze tu zoezi la tumbo moja kwa moja. Ni vizuri ufanye zoezi linaloita cardio baada ya kupasha misuli moto, ili hayo mafuta yatumiwe kama kawi. Mafuta yanapotumika kama nguvu ambazo zinakuwezesha kufanya zoezi, ndipo mafuta inapunguka katika si tumbo tu, bali katika sehemu zote za mwili. Baada ya hapo, ni vizuri tukaze misuli za tumbo kupitia kwa haya mazoezi tunayofanya ya sit-ups. Tazama vizuri jinsi anavyoenda, haendi kwa haraka haraka, anaenda polepole, mguu mmoja juu akishika. Baada ya hapo anatulia kidogo ndio aendelee sehemu nyingine, yote ikilenga hasa sehemu ya katikati ya tumbo. Kumbuka wale ambao wamefanya zoezi la tumbo wanaonekana vizuri kwa sababu kikweli wako vizuri. Na mafuta ya tumbo nilikueleza, hasa sehemu ya chini ya tumbo ni ishara mbaya kabisa, ishara ya kwamba unaweza ukapatwa na shida ya heart attack, kwa sababu hiyo mafuta inaonyesha kuna mafuta nyingi katika sehemu za ndani mwa mwili. Hivyo hivyo Raphael, unaendelea vizuri kabisa kiutaratibu bila ya kuharakisha. Kuna aina nyingi ya mazoezi ya tumbo, lakini vizuri ujue ni sehemu gani hasa unalenga. Sasa baada ya hapo takupa zoezi lingine ambalo vile vile ni zoezi la katikati mwa tumbo. Jinsi anavyofanya hivi, unaweza ukabeba uzani kiasi ama uende bila uzani. Na anavyopinduka upande na upande, sehemu ya hapa obliques pia inahusika. Flexibility ya kiuno pia inahusika, lakini hasa ni sehemu ya katikati ya tumbo. Mtazamaji, natumai tunaendelea kuwa na wewe. Na kumbuka subscribe Al Haajar TV. Kuna mazoezi nyingi ambayo ni manufaa kwako tumefanya na tunaendelea kuletea mazoezi ambayo tumefanya research ya maana kuhakikisha kwamba unafurahia. Sasa tunaelekea sehemu ya chini ya tumbo, inaitwa lower tummy. Miguu zote zimeelekezwa juu na sukuma juu na kurudi chini kiutaratibu. Hivyo hivyo Raphael, na anapobeba kichwa juu hivi inamaanisha kwamba sehemu ya juu ya tumbo pia inahusika. Wakati wote nawahimiza muendelee kwa hiyo mwelekeo ya polepole, slow controlled movement. Mazoezi mengi tutafanya ukija hapa Chuda Faiz Gym, tutakuonyesha mazoezi tofauti tofauti, kwa sababu mazoezi ya tumbo ni nyingi na ni tofauti tofauti. Ya crisscross, zoezi nzuri kabisa hilo. Kumbuka wakati wote miguu zinavyobebwa juu, lower tummy ndio inahusika kubeba hizo miguu juu. Ukiwa na miguu nzito inakuwa ni positive, inakuwa ni chanya, maana hapo mguu inaonyesha Mguu ikiwa nzito unabeba uzani nzito, na ni misuli za lower tummy ambazo zimebeba miguu. Sasa hizi misuli za hapa ndio zimebeba hizo miguu. Criss cross. Na hivyo hivyo pia hips na lower back inahusika. Naam, tulia kwa muda. Wakati wote tulia ndio upate nguvu za kufanya zoezi linalofuata. Na usiangalie muda, bali angalia kile unachofanya. Usiangalie kwa muda uende haraka haraka, bali enda polepole ili kwamba tupate matokeo tunayotaka. Hili ni zoezi ambalo wengi wanalifahamu, crunches. Usiende juu sana, bora tu vidole zipite magoti. Zoezi hili ukilifanya mara nyingi utapata mafanikio kiurahisi, kwa sababu ni zoezi ambalo halitaki kutumia ufundi nyingi. Naam, tuendelee hivyo. Na ikiwa kuna joto mahali unafanyia zoezi, na kuhimiza vaa nguo zenye ziko bright ama white, jinsi kocha amevaa hivi, inasaidia kupunguza kumezwa kwa hewa kama jinsi dark garments inafanya. Naam, mazoezi ya ngali nyingi ya tumbo. Natumai unaendelea kuwa na sisi, tunafanya yote pamoja. Utamu wa zoezi ni kufanya, si utazame tu uangalie, fanya na sisi, twende kwa pamoja, hapo utapata manufaa. Al Haajar TV imetupatia fursa ya kipekee kukuonyesha mazoezi ambao mara nyingi si rahisi uwaone, kwa sababu gym ndani huwa zimefunga, lakini ukija hapa Faizi Gym tutakuonyesha mazoezi mengine utafurahia. Kwa hivyo subscribe, wakati wote tukiweka zoezi mpya tutakuonyesha. Hivyo hivyo Coach Raphael anaendelea vizuri. Na tukija upande wa burning of calories, kila movement ya mwili unachoma calories. Kwa hivyo pia ili zoezi la tumbo tunachoma calories, japo si kwa kiwango kama kile unavyokimbia ama unavyobeba vyuma. Lakini cha muhimu ni kwamba tunakaza misuli za tumbo ndio mafuta ipungue kwa tumbo, madhara yote inatokana na hiyo ipungue. Kwa watu wengi ambao wana uzani nyingi, watu wenye wako obese, huwa unaona tumbo inaonekana kubwa, na hiyo ni ishara ya kwamba kuna magonjwa nyingi yanaweza kufuata, magonjwa ya mifupa, ugonjwa wa sukari na ugonjwa wa moyo. Kwa hivyo unavyokuwa na tumbo ambayo imejikaza vizuri, kwa umbali utakuwa apparently healthy, na hiyo ni ishara nzuri, kwa sababu uwezekano wa kuwa na magonjwa ambayo inaitwa lifestyle disease yako chini. Penda zoezi mtazamaji. Zoezi ni sehemu ya maisha ambayo haifai usahau wakati wote. Wakati mzuri wa kufanya zoezi ni wakati ambao una muda wako. Usiseme ni wakati fulani asubuhi, jioni ama saa fulani. We fanya zoezi wakati una muda, bora ufanye angalau mara 4 kwa wiki. Ya, hiyo twist ni nzuri kabisa. Inashika sehemu ya juu na ya chini ya mguu. Mguu ukienda juu na chini, sehemu ya tumbo ya chini inashikwa, na anavyojikunja sehemu ya juu ya tumbo inashikwa. Coach Raphael anaendelea kutuonyesha hivyo hivyo na kuhimiza uchukue muda kama nusu dakika kutulia, japo yeye anachukua muda kidogo sana. Kumbuka ana uzoefu. Haya jinsi tunavyosema ndiyo mambo yake. Lakini ikiwa unaona unalemewa, usitie shaka, maana baada ya muda utakuja kuwa hali kama yake. Hivyo hivyo Coach Raphael, tuendelee. Double tap. Ya, hivyo. Angalia kichwa chake pia kimenyoka vizuri, akunji kichwa, anataka kuangalia mguu. Kinakuja kwa ango nzuri kabisa.
Yeah. 1 2. Yeah. Tulia. Naam. Hii ni zoezi ambalo limeshika sehemu ya juu ya tumbo, lakini kumbuka mguu kuwa juu hivyo na kushikilia juu hivyo kwa muda yote, sehemu ya chini ya tumbo inahusika. Lakini nilikwambia kuna zoezi linalofanyika peke yake in isolation mpaka lihusishe misuli zingine. Mguu kuwa juu, hamstring inahusika, back stabilizer inahusika. Kwa hivyo zoezi lolote lile, jinsi mwili ilivyoumbwa ni kwamba linahusisha misuli zingine za mwili kwa wakati wote ule. Hivyo hivyo Coach Raphael, tuendelee. Ya shukran. Ikiwa itabidi ukunywe maji wakati kama huu, ni vizuri ukunywe maji kidogo, kwa sababu afahamu ukinywa maji na ulale inaweza ikaleta ile choking. Hii ndio zoezi lingine mtazamaji, ambalo nakuhimiza ulijue. Na ukitazama apeleke mguu chini kabisa na apeleke juu kwa kichwa. Mguu iko katikati hapo kama 20 degrees kutoka chini naenda mpaka 80 degrees. Hili zoezi ambalo hakuna kupumzika, kwa sababu wakati wote mguu uko juu ukitembezwa juu na chini. Zoezi ambalo nakuhimiza ulifanye mara nyingi, inatuama sehemu ya chini ya tumbo, lakini hajasahau kubeba kichwa juu ili sehemu ya juu ya tumbo pia ihusishwe. Na wakati wote unapofanya zoezi, kumbuka matokeo itakuja ikiwa pia utakumbuka mambo ya lishe. Punguza mafuta nyingi kwa chakula, punguza deeply fried meals, sukari na carbs nyingi, kwa sababu vitu hizo zote hubadilishwa kuwa mafuta ambao huwekwa kwa mwili. Mwili kuweka hiyo mafuta ina nia kuweka stored energy. Hiyo ni energy ambayo mwili utaka utumie wakati mwingine, lakini hiyo energy ikiwa nyingi baadaye huleta madhara. Naam, tunaelekea sehemu ambayo wengi wanapenda, sehemu ya side tummy obliques. Yeah. Kiendelea hivyo, hiyo kujikunja misuli tunahusika ni sehemu ya kando ya tumbo, na anavyobeba mguu juu vile vile side thighs inahusika, na kwa umbali inner thighs. Hivyo hivyo tuendelee kwa Raphael, na nasisitiza, angalia jinsi anavyofanya. Hakuna ile mara moja 1 2 3, ni pole pole hivyo ndio upate manufaa bila kupata madhara. Kama kawaida tulichofanya kushoto, kulia tutafanya kushoto. Na tukimaliza hiki kipindi na kuhimiza urudie haya mazoezi mara mbili au mara tatu ikiwa unaweza, utapata manufaa kiurahisi. Usifanye tu mara moja na sisi na ukaachia hapo. Ukimaliza rudia tena, hivyo utafurahia kwa matokeo ambayo utaona kiurahisi. Jihimize mwenyewe. Kuna jinsi mbili ya kujihimiza. Kuna ile motivation, intrinsic motivation. Mwenyewe jipatie motivation from inside yourself, naita intrinsic motivation. Na mimi nitakupatia extrinsic motivation. Ukija nitakupa mawaidha, nitakupa mazoezi tofauti, lakini ukiwa hapa hapa pia utaona mazoezi tofauti, na ukiyashikilia yote bas utaona matokeo mazuri. Kumbuka, unavyoanza kuona matokeo mazuri ndio utapata motivation ya juu kabisa. Na upande wa zoezi si rahisi upate mtu akikwambia waende kufanya zoezi, lakini kuna wengi watakwambia tuende kwa sherehe tukule zaidi, tufanye nini.
Mambo ambayo yatakudhuru. Kwa hivyo zoezi jitolee mwenyewe na hakikisha kwamba unafanya kutegemea na hiyo discipline yako. Ya sehemu ya chini ya tumbo tena nikueleza, tuna mazoezi nyingi utafurahia. Na yote mpaka alete matokeo ambayo tunatafuta. Naita flutter kick. Naam, Coach Raphael, tuendelee hivyo. Baada ya kutulia kwa muda atatupatia zoezi la mwisho. Atatupatia mazoezi nyingi kabisa tofauti tofauti, kwa sababu ukifanya jinsi moja pekee mtazamaji itakuwa ni ile monotony. Lakini ametupa mazoezi tofauti tofauti. Hii ilikuwa ni zoezi la mwisho. Kiangalia kwa umbali inaongeza stretches na flexibility. Tuendelee hivyo hivyo. Tazama akizunguka anazungusha mwili yote, kichwa na kila sehemu. Yeah, strong Raphael. Naam, mtazamaji, nimefurahi sana kuwa na wewe. Mimi ni Coach Isaac nikishirikiana na Coach Raphael kwa siku ya leo ambapo tumekuonyesha mazoezi tofauti tofauti ya tumbo. Subscribe Al Haajar TV, wakati wote utatuona Faiz Gym tukiwa hapo tukuletea mazoezi tofauti tofauti, tukiwa na haja ya kuhakikisha kwamba afya yako inaimarika. Hadi wakati mwingine, Mola akipenda. Shukran kwa kuwa nasi.